Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo katika Jamhuri ya Kenya, jijini Nairobi na miji yote mikuu hapa nchini Kenya, na wale wanaotufuatilia kwa karibu sana katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, vile vile Kampala Uganda, pamoja na miji yote katika eneo la maziwa makuu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno na hiki ni kipindi cha Dau la Elimu, katika kipindi chako ambacho kinakuletea mambo mahususi kwenye mada ambayo ungependa kusikia katika masuala ibuka katika sekta ya elimu. Hii leo basi nikiwa ninazungumzia masuala mazito tu kuhusiana na maadili ya wanafunzi na namna ambavyo dini zinahusika sana katika kuhakikisha kwamba wanafunzi ni waadilifu katika mazingira ya masomo, ili kuhakikisha kwamba hatuna visa vile vya wanafunzi labda kujinyonga, wanafunzi kuwa na utovu wa nidhamu na kadhalika. Ndiposa basi niko nao wageni ambao tutakuwa tunazungumza nao hapa kuhusiana na elimu ama mfumo fulani ambapo tunasisitiza masuala ya dini, kwamba elimu ya dini katika shule, je, ina mchango gani katika maadili ya wanafunzi? Kando yangu tuko naye ndugu Jonathan Wesaya ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu, vile vile ni mkurugenzi katika shirika la Discovery Alliance ambayo ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya elimu katika maeneo yale ambayo ni maeneo kame, maeneo ambayo hayana miundo msingi na kadhalika. Karibu sana ndugu Wesaya.
Asante kaka Frank.
Pembeni pale ni mwalimu mtajika sana, mwalimu tajika humu nchini, mwalimu Tom Kimbaraza, mwalimu wa Kiswahili na historia katika shule ya sekondari ya wavulana ya kitaifa ya Alliance Boys. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana kaka Frank.
Unafundisha Kiswahili na historia?
Nafunza Kiswahili na somo la Salua, mapisi au historia, na pia mambo na serikali, history and government.
Asante sana. Huyo ni mwalimu Tom Kimbaraza. Alafu kando yake basi ni mgeni ambaye kwa mara ya kwanza anajumuika nasi katika kipindi cha Dau la Elimu. Tunamkaribisha sana mwalimu Francis Kanyi. Mwalimu Francis Kanyi ni mwalimu anayetoka katika shule ya St. Murumba Academy kule Thika, ambaye atakuwa anatuchambulia mawili matatu kuhusiana na huu mfumo ambao tunasema kwamba je, kuna uhusiano gani kati ya maadili yanayoletwa na masuala ya dini katika mazingira ya shule na kadhalika. Karibu sana mwalimu Kanyi.
Okay, asante sana Bwana Frank.
Aha. Basi mtazamaji, ningependa basi kuchukua fursa hii kujulisha kwamba tunazo taarifa mbalimbali ambazo tumezikusanya katika nyanja ya elimu hapa nchini. Basi ndiposa ningependa kutambulisha kwa taarifa zifuatazo katika masuala ya elimu humu nchini.
Alikuwa tumaini letu kwa sisi.
Ananiambia, mama, wacha tu watu watucheke, sisi ni maskini, lakini siku moja nitakutoa kwa hii kijiji, nitakupeleka mbali.
Wazazi wa marehemu Mary Jeno, mwanafunzi shupavu aliyepoteza uhai alipokuwa akijaribu kuwaokoa wanafunzi wenzake kwenye mkasa wa moto shuleni Moi hapa jijini Nairobi. Wasichana 10 walipokonywa uhai. Maisha yao katika mtaa wa mabanda wa Mukuru jijini Nairobi hayakuwa kikwazo kwa msichana Mary kujizatiti masomoni na kutia fora darasani, akifahamu fika kwamba hiyo tu ndiyo ilikuwa njia pekee ya kujikwamua kutoka kwenye ufukara.
Alikuwa tumaini letu kwa sisi, ya kukuwa aokoe sisi mahali tunakaa, mahali vile tunaishi, maisha tunakaa, atutoe hapo. It was my hope. Yeah.
Alipofaulu vyema mtihani wa kukamilisha elimu ya shule ya msingi KCPE mwaka jana na kuitwa kuanza elimu ya sekondari katika shule ya taifa ya wasichana ya Starehe, shangwe na hoihoi zilitanda mtaa wa Mukuru Kayaba na jina lake likawa vinywani mwa wakazi mtaani.
Alikuwa anatokea kuwa nambari la kwanza, la pili ama ya tatu. Na wakati walifanya mtihani wa kitaifa, walimu wote wa hii shule tulikuwa na uhakika ya kwamba Meg ata perform vizuri na ataweza kupata shule nzuri.
Ada ya masomo haikuwa rahisi kupata. Penye nia pana njia, msichana mkakamavu akawaahidi wazazi kuwa alama zake zitampa mfadhili kwenye masomo yake.
Kwanza mtoto aliniahidi, kaniambia, mama, nimehangaika na hao watoto wengine wetu wawili, kijana na msichana, ukiwapeleka shule, lakini mimi nakuahidi hautalipa school fees yangu. Mimi mwenyewe nitafanya bidii. Enyewe alifanya bidii na akapata sponsor, kaenda shule.
Waliomfahamu walimuita Meg. Bidii ya Meg inaenziwa na kuzungumziwa na walimu wake pamoja na wazazi wake.
Nilimjua Mary Njengo kuanzia akiwa mtoto mdogo. Alianza shule ya chekechea katika shule yetu na alikuwa mwanafunzi mwenye bidii.
Kifo cha Meg kilikuja ghafla na mwanya aliowacha hautazibika kwa urahisi. Wazazi wake wanaishi na maradhi ya shinikizo ya damu, haswa mama yake aliye na uvimbe wa ndani. Wanatiwa moyo mara kwa mara na wanafunzi wa Moi Girls ambao huja kuwapa pole. Methali ya yaliyopita si ndwele tugange yajayo haina maana kwa wazazi hawa. Wameachwa na maswali chungu nzima wasipate jibu la ni ibilisi yupi aliyewapokonya mtoto wao mpendwa aliyekuwa na matumaini maishani, kapoteza maisha bwenini.
Sasa sisi tulifurahia mtoto amepata sponsor, amempeleka shule, atasoma. Sasa wakati hiyo mambo yote imetokea, tumeamini ni accident.
Ndoto ya marehemu ya kuwa mwanasheria nchini Kenya ilizimwa na moto huo uliosababisha simanzi kwa taifa nzima. Yeye na wenzake wengine 9 wakaaga dunia kutokana na uhayawani wa mtu aliyeamua kuwa uhai wa mwanadamu mwenzake si kitu cha kuthamini.
Ni siku iliyojawa na huzuni na majonzi, wazazi, wanafunzi na marafiki wakipatana kwa pamoja kuwakumbuka wasichana hawa walioangamia katika mkasa huo wa moto ulioteketeza bweni lao wiki mbili iliyopita.
We didn't hide our nakedness from our children. We didn't hide our tears when we discovered we had lost some. And we are not ashamed to cry even before them, even now. But one thing that we know and we are comforted with is that God has not abandoned us.
Truly, can we throw away all the good moments that we might have shared with them? Honestly, the memories are and will always be engraved in our hearts.
Ni ibada iliyoleta pamoja pia jamii ya wanasiasa ambao walisema mawili matatu kuhusu mkasa huo.
That after everything has been said and done, let our eyes look up to the Lord, because He's the only one that is able to comfort us.
Go more than you think you need, because by talking about what has happened, by discussing it, by understanding it, by accepting it, by forgiving where you were wronged, you will find healing and be able to get on.
Mbunge wa Kibera Ken Okoth aidha alisisitiza kuwepo kwa mikakati maalum kutekelezwa itakayohakikisha kuwa msiba kama huu hautafanyika tena nchini.
The challenge and the areas I see that we'll need to focus on, and I commit myself to as a friend of the school, is to make sure we pay attention to issues such as the well-being of our girls, their mental health, the safety standards and precautions in the school, even things like fire drills.
Some of these policies may include relooking at the old question of at what age do we allow our children to be in boarding schools.
Huku wanafunzi wa kidato cha 4 wakiwa wamerejea shuleni kujitayarisha kwa mtihani wao wa mwisho, wanafunzi wa vidato vya pili na tatu wanatarajiwa kurejea shuleni hapo kesho. Wanafunzi 9 waliteketezwa na ndimi za moto zilizoteketeza bweni la wanafunzi wa kidato cha kwanza.
And because our God.
Matukio ya namna hii huenda yanaashiria kuwa taasisi za elimu hazijajipanga kikamilifu kukabili mikasa inayotokea kwa dharura. Ni mandhari yatakayokukaribisha punde tu utakapoingia katika shule ya msingi ya wasichana ya St Mary's mjini Nakuru, ua lililotengezwa kwa kutumia chupa za plastiki. Ni mbinu inayotumiwa na wanafunzi pamoja na walimu hapa kuimarisha mazingira ya shule hiyo pamoja na kuendeleza masomo yao.
Can learn a lot of things from these bottles. For example, the class ones can go and count them, and also we can learn science, because during the hot day, the bottles expand, and during a cold day, they can contract.
We are really having a lot of waste, which is dirtifying our environment, and by the time it reaches like 2030, ozone layer will be really will be gone.
Hatari inayotokana na uchafu wa plastiki siyo jambo geni kwa wanafunzi hawa, kwani licha ya kutumia chupa hizo kutengeza ua shuleni, wameweza kuzindua klabu ya sanaa wanapojifunza kutengeza vifaa tofauti kutokana na taka za plastiki.
We use a nail to make the hole at the middle of the bottle top, and then we put Put a string, we run a string through it, and then we dip inside the clear varnish to make them shine. We can make a necklace, and then we use it during the drama festivals or the music festivals.
Madhumuni makuu yakiwa kuimarisha na kuendeleza mazingira safi shuleni, wanafunzi hao wameweza kutengeza vifaa kama vile vishango, chengeu na mifuko, vifaa ambavyo wameweza kuuza kwa wageni wanaofika shuleni mwao.
Like this one.
Mradi huu ulianza mwaka 2015 baada ya mwalimu mkuu kuzuru taifa la Israel.
There you are being taught on ESD, that is Education for Sustainable Development. And therefore, when I came back, I was just thinking of what we can do so that we don't give just education, the academics alone. I shared with a few teachers what we can do with the bottles. Therefore, after getting the group of girls that will do it, we also shared with the support staff. And then we said we are going to own it. Let it be an initiative for not only for the teacher, not only for the teacher, not only for the pupils, but for St. Mary's as a community.
Ni plastiki wanazopata kutoka mikutano inayoandaliwa shuleni, huku wengine wakiweza kuleta shuleni chupa walizopata nyumbani. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu, ni tabia ambayo imewawezesha wanafunzi hao kuwa na hamu ya masomo shuleni.
2010, we got an award of as the most child-friendly school in the Republic, and we have a very big trophy on that. And we still have it. We are still the child-friendly school in Kenya, I believe.
I know a candle lights the other, and if I tell them what we're doing here in school, they're also going to be doing it in their school, and will make the environment very good.
Kwa wanafunzi hawa, mazingira safi ndio chanzo cha kuimarika kwa nchi, vifaa walivyotengeza vikiashiria mapenzi yao kwa uimarishaji mazingira.
Huku watahiniwa wakiendelea kujiandaa kwa mitihani ya taifa, vipya vinawangoja. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 watakaoshiriki mtihani wa KCPE watapata majina yao, picha na nambari zao rasmi walizotumia kusajiliwa kwa mtihani hiyo tayari zimechapishwa kwenye karatasi za mitihani. Baraza la mtihani nchini KNEC lina imani kuwa hii itawafungia nje matapeli ambao hufanya mtihani kwa niaba ya wanafunzi wengine. Majina na utambulisho rasmi wa shule pia vitakuwa katika nakala za karatasi hizo, ila wanafunzi hawatohitajika kuandika maelezo hayo tena kama ilivyokuwa desturi katika miaka ya awali. Nao watahiniwa wapatao 600,000 wa mtihani wa KCSE hawatapewa karatasi za kando za kujaza majibu ya mtihani, bali watatengewa nafasi katika karatasi za maswali. Mwaka wa 2015, matokeo ya wanafunzi 5100 yalifutiliwa mbali kufuatia wizi wa mtihani. Hakuna kisa chochote kilichoripotiwa mwaka 2016 baada ya maagizo mapya kutoka kwa Dr. Fred Matiang'i, maagizo yaliyoamrisha walimu wakuu kusimamia mtihani na kuchukua jukumu la kuyavaa makosa iwapo udanganyifu ungefanyika kivyovyote. Katika usahihishaji wa mitihani hiyo, Wizara ya Elimu imeongeza mashine 20 za kisasa za kunasa chapa maarufu scanners zilizo na uwezo wa juu sana wa kung'amua maandishi. Hivyo basi zinatarajiwa kuharakisha shughuli za usahihishaji mbali na kuzuia mazoea ya walimu wengine kuwaangusha watahiniwa kwa misingi ya mwandiko usiosomeka. Mtihani wa KCPE utaendeshwa kutoka tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 2 Novemba, huku KCSE ikianza tarehe 6 Novemba na kufululiza kwa muda wa wiki 4. Maafisa 5916 watasimamia mitihani hiyo. Mabadiliko haya yananuiwa kuziba mapengo ya wizi wa mtihani na kuimarisha uadilifu wakati wa shughuli za mtihani wa taifa nchini. Ray Polo, Dau Mseto, KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, baada ya taarifa hizo mahususi kuhusiana na masuala ya elimu humu nchini, basi ningependa sasa kukaribisha katika sehemu ya kwanza ya majadiliano yetu ambapo wageni wangu kama nilivyowatambulisha ni kwamba tunazungumza kuhusu maadili ya wanafunzi katika shule zetu, shule za sekondari na shule za msingi. Manake tumeshuhudia masuala ambayo yanatisha kidogo, ambapo wanafunzi wanaonekana kuchukua mkondo mwingine wa maadili. Mwanafunzi anakuwa mtu ambaye anaamua tu kwenda kuteketeza bweni, mwanafunzi anachukua uhai wake na kadhalika. Ndiposa basi ningependa kukupa fursa ndugu Kanyi kwamba swala hili la integrated schools ambapo unakuta kwamba mnasisitiza dini, wanafunzi mbali na mambo mengine yale pale shuleni, Mnasisitiza kwamba lazima dini ifuatwe, Biblia, maanake shule yenu nafikiri ni shule ya Katoliki.
Naam, naam.
Tuelezee kidogo kuhusu shule yenu.
Okay, shule yetu inaitwa St. Muruba Academy, iko huko mjini Thika.
Ndio.
Na ni mojawapo ya shule ambazo zimeshirikisha dini mbili, lakini wale wanafunzi wengi ni Wakristo, lakini pia tuna wanafunzi wachache ambao ni Waislamu pale.
Aha. Ndio.
Na utapata kuwa wanapatana ama tunaendelea vizuri na wanaingiana vizuri na wale watoto wengine ama wale wanafunzi wengine bila mushkili wowote ule.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo mnapozungumza kuhusu kusisitiza masuala ya dini, manake sasa inapokuwa ni shule ya Katoliki, labda tuelezee kwamba kuna makasisi wameajiriwa pale na vipindi vyao ni wakati gani ambapo wanakutana na wale wanafunzi kwa ajili ya kuwakumbusha mawili matatu kuhusu maadili.
Naam, kwa ufupi, katika ratiba yetu huwa tunaanza kwa maombi hasa asubuhi, kuanzia saa tumetenga muda fulani ambapo tunaanza kwa maombi.
Aha.
Wale Waislamu kuna nafasi ambao wametengewa pale, wanaenda wanapiga dua pale, lakini pia Wakristo pia wako na nafasi hiyo hiyo. Kando na hayo, siku ya Jumatano, kila Jumatano huwa tuna misa kwa sababu ndani shule yetu kuna kanisa ndani na kuna makasisi ambao wako pale.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo kila siku ya Jumatano huwa tuna misa maalum na tunashirikisha sasa wanafunzi wote. Hata wale Waislamu pia wanajumuika nasi, tunaenda kanisani, tunaswali kwa takriban na tarajia huwa inachukua muda wa saa moja hivi. Kisha kuanzia hapo tunaendelea jioni hiyo hiyo kila siku ya Jumatano pia. Asubuhi tulikuwa na misa. Hiyo jioni huwa tunaleta, kuna maombi fulani ya Kikatoliki ya rosary, sijui kwa Kiswahili tutaita nini.
Naam. Yeah.
Kuna sala, naam, ni rosary.
Ni rosari hiyo tu. Mimi mwenyewe pia nilikuwa Katoliki bwana, maana yake nakumbuka katika shule ya sekondari ilikuwa shule moja inaitwa St.
Asante.
Joseph's Rapogi Boys kule Nyanza Kusini.
Okay.
Na alikuwa anaitwa Father Francis Leso.
Naam.
Alikuwa kingine anasema Bwana awe nanyi, awe pia nawe.
Okay.
Kwa hivyo ni mambo mazuri tu unaposema kwamba watoto wanakumbushwa mambo ya maadili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyo father ambaye yuko pale sasa, wanafunzi wanamtambua vipi kuhusiana na masuala ya maadili?
Naam. Kwa ufupi, hao wanafunzi kwa ule muda nimekuwa pale, napata kwamba yale mafunzo ama kasisi anapoenda pale, yale mafunzo ambayo huwa anatoa, huwa analenga hasa maadili ya watoto.
Ndio. Aha.
Huwa analenga ama injili yake huwa inalenga watoto kuhusu maadili ya watoto sana sana, na huwa wanasikia kwa sababu ukilinganisha, ukiita kwa mfano uite mtoto pale, umpatie wosia fulani, utapata kuwa kuna wale ambao wanatia masikio nta, lakini ukiamua kuwapeleka pale kwa kasisi ataongea nao na pia wataanza kutoa mambo mengi sana, hata watamuelezea kila kitu hata bila kuficha, na utaona kuwa baada ya muda fulani hivi wameanza kubadilika.
Ehe. Ah. Aha.
Kwa hivyo ni kama wanachukulia mafunzo ya kasisi kwa, tunaweza sema kwa undani sana ama kwa uzito.
Asante sana mwalimu. Yes. Kwa uzito. Ndio. Asante Mwalimu Kanyi.
Naam.
Kwa hivyo Mwalimu Baraza, ningependa nikuulize kwamba katika shule ya sekondari Alliance, sijui kama mnasisitiza masuala haya katika mfumo wenu ama mpango ama ratiba zenu.
Naam. Naam. Tunasisitiza sana maswala ya kidini na sio tu Alliance pekee.
Ndio. Yeah.
Nimewahi pia kubahatika kufunza shule ya Kabarak ambayo inamilikiwa na Mzee Moi.
Kabarak kwa mzee. Ndio, ndio.
Tulikuwa tunaenda ibada moja na Mzee Moi tukiketi karibu hapo hivyo, Daniel Arap Moi hapo hivyo.
Ndio.
Na unaona kwamba hizi shule mbili hapo, kila siku asubuhi kabla wanafunzi hawajaanza masomo lazima waende maabadini kwenda kusali.
Yes. Ndio.
Kama Alliance kila siku baada ya kutoka kwenye gwaride saa 1:40 wanaenda mabadini kule na wanaenda kuhubiriwa hadi saa moja, saa 2:20 hapo hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mhubiri kasisi ambaye ameajiriwa na tume ya kuajiri walimu kwa kazi tu hiyo, lakini pia anafunza somo fulani kama fizikia hapo hivyo. Kuna kama Alliance tunaye Dishon Dubai ambaye ana wahubiria hao wanafunzi.
Ndio.
Na kando na hiyo pia wale wanafunzi ambao ni wa dini ya Kiislamu pia kuna msikiti umejenga hapo msikiti ambapo wazao wa Kristo wanapoenda katika maabadi kusali, nao pia wanaenda kupiga bismillah kule maabadini.
Ndio. Aha. Aha.
Na vile vile tu kule Kabarak tu hivyo utaona kwamba kila siku Asubuhi utaona Reverend Obati kule mnaenda huko na walimu wote, mnaenda mnasali kuweza kutanguliza Mwenyezi Mungu kabla ya jambo lolote la siku. Na iwapo mwanafunzi ako na tatizo lolote, huwa inashauriwa apelekwe kama kwa kasisi aweze kupewa mwongozo fulani ama aweze kushauriwa hivyo hivyo, na imesaidia pakubwa sana. Naam.
Ndugu Isaya, basi ningependa nikujumulisha hapa kwenye mdahalo huu, manake kwa sasa tunaona kwamba baadhi ya wanafunzi wamepotoka sana katika masuala ya maadili. Ina maana kwamba huenda ikawa shule zingine basi hazisisitizi yale ambayo hawa ndugu zangu wawili wanazungumza hapa.
Wajua vile mambo yanavyobadilika, kuna wakati mambo yanabadilika kwenda mbele, lakini kuna mengine tunarejea nyuma. Nakumbuka mimi nilipokuwa shule ya msingi kulikuwa na kipindi Ijumaa. Kila Ijumaa kulikuwa na kipindi cha pastoral care.
Ilikuwa inaitwaje ile? Pastoral
Yeah. Na
Okay. Naam.
PP.
PPI.
ilikuwepo na dini ilikuwa inashirikishwa, na kama ni shule ilikuwa either inakuwa sponsored na kanisa ama msikiti, mtu anatoka kule anakuja kusemezana na wanafunzi na kuwapa mwongozo.
Lazima.
Naam.
Lakini tumefika kwenye nafasi ambayo nyumbani na shuleni tunasisitiza watoto kupita mtihani, hatusisitizi maadili.
Naam.
Sasa unapata kama kisa kilichoripotiwa kwenye vyombo vya habari hapo jana, mtoto amekuwa namba 2, ameshindwa na mwenzake kwa sababu ya alama moja, akajitia kitanzi. Sasa hiyo lazima ni msukumo kutoka nyumbani na pale shuleni. Lazima kuna mtu alikuwa anamwambia wewe ndiye namba 1, wewe ndiye mzuri zaidi. Hajawahi kuelewa kuwa maisha vile yalivyo yanapanda shuka zake. Na tusiporejelea mambo ya dini na mwongozo wa wanafunzi vizuri kwenye sekta ya elimu nchini Kenya, basi hatutaweza hata kupambana na janga kama haya yanayotupata. Kwa sababu mambo tunayoyazungumzia kwenye tathmini zangu na kusoma hapa na pale, mwaka 1074 nchini Kenya shule zilichomwa kwenye muhula mmoja, shule 100 ziliteketezwa na wanafunzi.
1974.
1974. Kuna utafiti ambayo ulifanywa na Chancellor wa Profesa Kabiru mwaka 1976, akasema shida tulionayo, tunapatwa na mkasa kama ule tuliokuwa nao Moi Girls, badala ya kupata suluhu tunawalaumu walio wanyonge ambao ni wanafunzi. Lakini kuna watu kwenye sekta hii ambao wameajiriwa kuwatunza hao wanafunzi. Waziri wa elimu alipoingia pale Moi Girls, alipokuwa akitoa rambirambi zake, kando yake kulikuwa na wasimamizi wa elimu kwenye kaunti ya Nairobi. Lakini yeye anauliza mwalimu mkuu maswali, haulizi wale watu wamesimama nao pale ambao yeye amewaajiri wamsaidie kutekeleza hiyo kazi. Hapo ndipo tunapotosha.
Utepetevu.
Kuna utepetevu kwenye sekta.
Ungependa kutoa wito gani kwa walimu wenzako ama walimu wenzetu pale nje katika mazingira ya mafunzo pale, kwamba wasisitize vipi?
Naam.
Manake huenda ikawa hata walimu wenyewe pia wamekosa maadili ama wamekosa ule msukumo wa kufuatilia masuala ya kusali na kuswali.
Naam. Okay, asante kwa swali. Kwa swali hilo. Okay, wosia wangu kwa walimu wenzangu ni kuwa tusiangalie tu upande mmoja wa masomo pekee. Kwa hivyo, kwa sababu unapata wakati mwingi sisi tunaangalia, kwa mfano katika shule ya msingi, sisi tunaangalia tu the mean grade. Tunasahau kuwa kuna mambo mengine sana muhimu, hasa maadili na nidhamu. Kwa sababu hata ukipata hiyo alama ya A, bila maadili ama bila nidhamu, hakuna mahali hiyo A itakupeleka.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri pia tunapoangazia sana mambo ya elimu, pia ni vizuri pia tuangazie mambo ya dini na maadili mema.
Manake Mwalimu Kanyi, najua kwamba mtu akiwa mwadilifu, hata kama una akili namna gani, unapata alama ya A, na bila uadilifu labda ukuajiriwa katika ofisi fulani, wewe utakuwa ni mtu mbadhirifu, hauna heshima kwa wafanyikazi wenzako na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ule uadilifu unapoanzia pale katika umri mdogo, hata itakuwa ni vyema zaidi unapokuwa mkubwa, uko katika uongozi fulani, hauwezi ukarusha hata matusi kwa watu.
Naam.
Naam.
Ama namna gani?
Naam, huwa mambo ya maadili huanza tu huko chini. Hata Mswahili huwa anasema udogo uwahi ungali maji.
Ngali maji.
Kwa hivyo usipomrekebisha, hasa kwa mfano sisi tuko na bahati sana, tuko na hawa watoto wachanga, tuko na watoto wa chekechea hadi darasa la 8. So naona kuwa it is a good forum mahali ambapo we shape them according, ama wapate maadili mema.
Yeah.
Na natumai kuwa hata Biblia huwa inasema ukiwafunza njia nzuri wakiwa wadogo, hata wakiwa wakubwa watakumbuka ile njia ambao walifunzwa bado wakiwa wadogo.
Ndio.
Kwa hivyo kando na masomo, wacha tusisitize tu hata mambo ya maadili, na pia huko nyumbani pia wazazi bado pia wametekeleza hilo ama wameachilia hilo jukumu ama wameachia hilo jukumu kwa walimu bado.
Walimu.
Kwa hivyo unapata kuwa shida inaanza huko nyumbani, wakifika shuleni sisi tunajaribu tuwezavyo, lakini unapata kuwa wakirudi huko nyumbani kaba inalegezwa, wanarudi pale pale.
Aha.
Kwa hivyo ni kama tumekatwa mikono.
Nyumbani hakuna Biblia lakini shuleni kuna Biblia.
Naam.
Naam.
Aha. Mchango wako ndugu yangu.
Iko hivyo.
Naam, ni vyema kuweza kuwajuvya wanafunzi namna ya kuweza kuhusiana na watu wengine. Swala la maadili ni muhimu sana katika maisha ya mtu yoyote tu, iwe mwanafunzi au mtu mkubwa, na tusiwe tunasisitiza swala la kupasi mtihani tu pekee. Manake tunaweza kuwa na mtu ambaye hata hakufanya vizuri katika masomo ya darasani, lakini mienendo yake akienda mahali fulani anatangamana na watu vizuri, anafanya kazi yake vizuri, hulka yake inakubalika hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vyema walimu waweze kusisitiza, kuwafunza na kuwangali hao wanafunzi wakiwa wachanga. Na pia utapata shule nyingi ni kama tu desturi tu, wanafunzi wanaenda katika ibada au maadili siku fulani, lakini unapata wako tu peke yao tu hivyo, hakuna mwalimu. Hata mwalimu wa zamu yeye ni kukaa tu anangojea wamemaliza kweli ndio aanze kuwafukuza nendeni darasani hapo hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni mwafaka kwa hawa walimu pia kushiriki, kuwa karibu nao wakienda katika ibada ile, wajue nini inaendelea kule. Kama ni msikitini, uende ujue nini inaendelea kule. Mwende hata pia mshiriki katika kuwafunza hawa wanafunzi, na hilo swala litaweza kuwasaidia sana. Naam.
Mke, ningependa nikuulize kwamba ama tu wanafunzi wanaona kwamba ni ratiba ya kawaida tu, kama kuna kipindi cha dini labda wanaingia pale, alafu wakishasikia yanatokea upande mwingine.
Naam. Ya, kusema kweli wengi hata wakienda kwenye zile sehemu za kuabudu, hata kama ni Jumapili, unapata wanafunzi wengi sana, kama pasipo na mwalimu, wengi wanalala.
Wanalala.
Wakapo tu hapo hivyo, masaa mawili hapo hivyo.
Nafikiri kulala pia ni shetani ndio huwa anatembea tembea hapo ndani.
Analala, anangojea tu, na mwingine hata akishakamilisha kidato cha 4 ama wengine tu hata wakiwa shuleni ndio wanaenda kule, lakini wakifika nyumbani pia wazazi wamezembea. Jumapili wanafunzi hawaendi shuleni, ama hata kuwashauri tu kuwa tuna muda nao kuweza kuwashauri juu ya maadili. Mzazi anajua tu kwamba walimu watafanya kila kitu, yeye waonekane anatoka saa 11 asubuhi anarudi saa 3 usiku hivyo. Kwa hivyo kuna utepetevu upande fulani.
Francis, katika ratiba yenu pale shuleni St.
Naam.
Murumba, hujawahi kuona kwamba labda wanafunzi wakiingia tu pale katika nini, sio kwamba wanafuatilia kwa karibu sana yale masomo ambayo wanafundishwa, wanaongoja tu muda uishe waende zao, wamechoka, they are bored kind of.
Naam. Naam, kuna wakati mwingine unapata kuwa kuna wale wanaenda tu kwa sababu tumeweka kwa ratiba pale. Lakini wanafaa kuketishwa ama kukalishwa chini kwanza waelezewe kwa kina. Maombi husaidia ama hiyo kupiga dua ama kwenda pale kanisani kunasaidia vipi? Sio tu kwenda pale uonekane kwa sababu ama ni ratiba ya shule. La, wajue umuhimu na umuhimu wa dini katika masomo bado, wajue umuhimu wake, na wakishajua itakuwa ikiwatoka ndani ya nyoyo zao, sio tu ati wanasukuma waende pale.
Ndio. Maadili ya wanafunzi yanaimarishwa vipi na shule hizi zikalinganishwa na zile ambazo hazizingatii dini? Maanake kuna shule ambazo labda tu ni bora liende, bora tupo tu. Kwa hiyo ukilinganisha na shule zile ambazo ziko sawa kabisa katika masuala ya dini, huwa kuna tofauti kidogo kuhusu.
Wajua mambo ya kupiga dua na kusali ni yana utaratibu wake.
Naam.
Mwanafunzi alivyosema ndugu Kanyi, samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi, yeah.
Tunapoanza kuwaelekeza wanafunzi hawa wangali wachanga kwenye utaratibu wa dini na ratiba ya maisha, inakuwa ni jambo zuri kwenye maisha yao. Wanapotoka kwenye shule za msingi ama za upili, wana Hulka iliyo nzuri, wanaweza kutangamana na wengine. Ulivyosema hapo mbeleni, mwanafunzi akipita kwenye shule ya msingi na ya upili bila kufunzwa utamaduni wa kushiriki na wengine, anakuwa ni mtu ambaye hawezi fanya kazi. Kaka Frank, hapa kwenye Standard Group upo kwa sababu unashirikiana na watu wengine.
Ndio.
Kipindi hiki kitakwenda hewani kwa sababu kuna watu nyuma yako ambao wanakuelekeza, unatoa maoni, wanakurekebisha.
Ndio.
Lakini wanafunzi wetu, kwa sababu wazazi hatupo nyumbani, walimu pale shuleni wengine wamezembea, basi inakuwa tunakuwa na wananchi ambao hawajivunii kwanza kuwa hata Wakenya. Kazi yao ni kulalama, hakuna mtu anayetoa suluhisho popote. Sasa shule hizi ambazo zina utamaduni wenye ratiba ambayo inaendeshwa kwenye misingi ya dini, kwangu mimi naona huwa inafanikisha sio tu watoto kupasi mitihani, lakini pia kutoa wanafunzi ambao hulka yao ni nzuri, kutangamana kwenye jamii na kuwa watu wenye manufaa. Aha.
Wasia mzuri kweli. Kwa hivyo labda nikikurukia tena ndugu Kanyi, maanake sasa wewe ndio unanipa taswira kamili kuhusiana na jinsi mnavyoendesha shughuli hizi.
Naam.
Pale shuleni tupe picha halisi ya jinsi mnavyokuwa tofauti na shule zingine.
Okay. Kwa ufupi tu, hata ama vile mwenzangu amesema hapa.
Ndio.
Mambo ya maadili huanza kule nyumbani kisha anakuja shuleni. Lakini unapata kuwa wazazi wengi wameachia hilo jukumu la maadili kwa walimu pekee. Wao tu ni kutafuta karo, kutafuta mavazi, yao inaishia hapo. Kwa hivyo wakifika pale shuleni, kwa mfano tuseme kwetu tumebarikiwa tuko na kanisa pale ndani. Lakini unahurumia wale watoto wengine ambao wako katika shule ambayo labda hawana nafasi kama hiyo.
Hawana mazingira. Ndio.
Kwa sababu sasa jukumu mwalimu ama huko nyumbani mzazi hayuko pale ama ameacha hilo jukumu la kufunza mtoto maadili pale.
Yes.
Akifika shuleni hakuna yule wa kumwelekeza. Kwa hivyo inabaki kuwa mtoto amepotea hapo katikati.
Na hata haya mazingira yenyewe, walimu wenyewe pia nafikiri uadilifu pia mnasisitiziwa sana, ndipo hata nakuona wewe unakaa mwalimu mwadilifu tu, mpole tu, una mambo mengi.
Naam. Naam.
Sio ile tu kuweka marasta sijui nini. Mwalimu ni mwalimu ambaye basi, si ndio?
Naam, tunakuwa kielelezo chema pia kwa hawa watoto.
Kwa wanafunzi.
Naam.
Aha.
Na pia nikikata tu unapata kuwa unajua tumetoka kwenye familia mbalimbali.
Ndio.
Hawa watoto wametoka kwenye ama katika familia mbalimbali. Utapata kuwa mzazi anakuja pale, anakuambia mtoto wangu aliniambia kabla tukule wacha kwanza tufanye nini? Kwa sababu amezoea hivyo shuleni.
Tuombe. Alhamdulillah. Achilia hapo hapo ndugu yangu.
Naye anasikia.
Nafurahishwa.
Naam.
Nafurahi sana kusikia hayo. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo tunakuja moja kwa moja kutoka hapa jiji la Nairobi, maeneo haya ya Standard Group, ambapo wageni wangu ndugu Jonathan Mesaya, mwalimu Tom Kimbaraza na mwalimu Francis Kanyi tunazungumza nao kuhusu maadili ya wanafunzi, na tunasisitiza kwamba je, mazingira ya dini katika shule yana mchango upi kuhusiana na jinsi tunavyotaka watoto wetu wawe na uadilifu pale shuleni. Ndiposa basi tukirejea tutakuwa tunaongea mengi tu kuhusu uadilifu wa wanafunzi wetu, watoto wetu katika mazingira haya. Kipindi cha Dau la Elimu kipo hewani bado, na usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi. Jina langu ni Frank Otieno.